Asalamu alaikum, kina dada, kina kaka, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo naenda kuzungumzia tu kuhusu mapenzi. Sasa leo naenda kuzungumzia kuhusu mapenzi na hii inahusika na watu ambao kwenye mapenzi tayari. Pengine uko na mpenzi wako ama pengine ni mume wako kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Sasa hii somo letu la leo ni la kuzidisha mapenzi ama kuongeza mapenzi iwapo mapenzi yatakuwa yamefifia kwenye uhusiano. Sasa unaweza tumia hilo limbwata kuamsha mapenzi katika uhusiano. Sasa leo niko na chupa yangu hapa na naenda kufundisha jinsi ya kutumia limbwata ya chupa katika kufanya mapenzi ya matamu. Kwa mapenzi yatakuwa yamefifia fifia, kuna upendo kwenye nyumba ama umelalala. Sasa hii ni ya kufanya tu yale mapenzi yanoge. Sasa hii limbwata ya chupa ya mapenzi unatakiwa ukishamaliza kufanya vitu vyako, maybe mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, hapo utakuwa unahisi ule uhusiano pengine umelala, umefifia. Unachukua mshumaa wako mwekundu, unawasha, alafu unanuia. Sasa vitu vinavyotakikana kwa hii limbwata, kwanza unatakikana kuwa na chupa yako. Nimeweka hapa chupa yangu hapa, na niko na mpenzi wangu huyu sasa, huyu hapa. Sasa kama wewe huyu ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume uko supposed kuwa na mwanamke, na kama wewe ni mwanamke uko supposed kuwa na mwanaume. Na pia kama itakuwa ni ile kivi njia nyingine pia haina shida, bora tu yani ile manuizi yako yani yaambatane. Sasa na pia unatakiwa kukuwa na, niko na rose, na ni maua ya rose, haya nimeyakausha. Haya ni mazuri sana katika mapenzi. Sasa niko nayo hapa, na kuna kitu ambacho pia mtu anatakana kuwa nacho, na hii ni asali, lakini siko nayo kwa siku ya leo. Sasa unatakiwa kuwa na rose flower, uwe na asali yako, na uwe na mtu wako. Kama huna huyu, unaweza tumia picha ya huyo ambaye umemkusudia. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, uwe na picha yake. Na pia kitu kingine cha kuongezea, unaweza tafuta kama uko na kipande chake cha chupi, unaweza pia chukua kipande chake cha chupi, ama kama uko na nywele zake, unaweza tumia nywele zake. Sasa kitu cha kufanya ni hivi. Utachukua chupa yako kama hii ambayo nimeweka hapa, na utamweka huyu ambao utakuwa umemkusudia. Sasa huyu utamweka kwanza ndani, huyu ataingia ndani kwanza, huyu ni ndani. Alafu utachukua maua yetu ya rose haya ambayo nimeyakausha. Kama utapata pia fresh ni sawa, lakini si lazima. Kwa hivyo utachukua maua yetu ya fresh haya, utaingiza ndani, tegemea kama utaweka mangapi. Hilo ni moja, utaweka lingine pengine mawili mawili ndani. Alafu sasa hapa ndani utachukua chupi yake, ama chupi ya bwana, ama chupi ya mwanamke. Utachukua kipande, utachukua kama ni chupi ya mwanaume utakata pale katikati kipande kidogo, na ukate kipande chako, alafu vifunge kwa pamoja, alafu ingize hapa ndani. Haya, ukishamaliza sasa utachukua asali yako, utaimwaga mpaka ifikie mahali kama hapa, ifunike kila kitu, ifikie mahali kama hapa juu. Haya, ukishamaliza utachukua karatasi yako yangu kwa nimekunja tayari. Chukua karatasi yako kama hii hapa, alafu unatakiwa uandike manuizi karatasi yako kama hivi, alafu unataka uandike manuizi yako. Sasa unataka vipi katika ule uhusiano? Kama unataka ufufuke, unataka kuwe na mioto katika ule uhusiano, unaandika hapa ndani. Alafu ukishamaliza utachukua ile karatasi yako utaikunja, ikunje, alafu pia utaidumbukiza katika chupa yako ndani kwenye asali yako. Alafu utachukua kifuniko chako, Na mara nyingi nasema lazima uchukue kifuniko chako alafu uweke kama glue. Ukiweke kama glue katikati, alafu ukifunike, manake inatakiwa mtu asiweze kukifunua. Kifunike na kiwe kitakuwa kimekuwa kabisa, yani mtu hawezi kufungua ndani. Lakini ukumbuke ndani kuna asali ndani, imefika mpaka juu. Kuna huyu mshukiwa wako, kama atakuwa wewe ni mwanamke uko na mwanaume, kama ni mwanaume uko na mwanamke. Kuna maua yako ya rose ndani, alafu kuna manuizi yako. Sasa katika karatasi ndio kuna manuizi yako na umeweka ndani. Alafu utaifunga vizuri. Sasa ino chupa inatakiwa yani uwe nayo karibu. Either unaweza iweka kwenye kitanda chako ama hata kwenye nyumba yako. Maanake yenyewe inakaa vizuri, inakaa kama decoration bottle. Sasa mtu hawezi gundua kama kuna nini ndani. Sasa unaiweka ndani, alafu unaweka asali yako, alafu sasa unakuwa ukiangalia. Wakati unahisi kuwa mapenzi yamepungua kidogo, na wakati kunajua kuna ile full moon, unachukua unawasha mshumaa wako wa mapenzi, na kuanga mshumaa mwekundu. Unauwasha na unanuia vile vile katika kama vile kwenye ile karatasi yako hapo umeweka ndani. Unanuia, alafu unawacha unawaka maybe kwa lisali moja ama masaa mawili hivyo. Sasa utakuwa unafanya zoezi hili mara moja kwa mwezi, nategemea na vile mapenzi yako yatakuwa yanaenda, ama mara mbili kwa mwezi kulingana na nafasi yako na pia hali yako. Sasa kwa leo nitaachia hapa na natumai mmenisikiza, na kama kutakuwa kuna maswali naomba mniulize. Kama kutakuwa na tips pia naomba mniulize. Asanteni, shukrani.